Manake kuna watu ukizungumza jambo la maulidi kwa wenye maulidi huwa kesi kubwa hiyo. Basi huwa hapo kwa hapo. Kwa nini watu wa maulidi tunapenda kuzungumziwa nyuma yetu? Mimi anapenda mbele yangu. Nyuma kuna la, antakula la lami sasa. Kabisa ielewe hiyo. Mimi nyuma yangu lami sasa. Unikabili hivi ndio nafurahi. Yaani kwa nini tuwachezeshe wanawake kwenye maulidi? Kwanza yale maulidi ni mnundiko ule. Ni baikoko hiyo. Na kwa nini tusiakemee mambo kama haya? Sisi kucheza mbele ya wanawake. Yaani wanawake hawafai kuja kutuangalia sisi tucheza. Yaani jifite, angalia, lakini sio ujidhihirishe. Wajua sisi wanaume tukiona wanawake ndio tupanda munkari. Na wao wanawake wakiona wanaume hupanda munkari. Ati mwanamke ampenda mtume yeye kifua mbele yake, sijui ni mtume sallallahu alayhi huko ndo hiyo sio sallallahu alayhi, hiyo itafutie maana. Makosa ni haramu, ni madhambi. Kwa nini tumefika hadi namna hii? Kwa taalimi za nani? Mafundisho. Kisha unaambiwa hii madrasa pia. Yawezekana madrasa, kwa sababu kuna madrasa yenye kufundisha khairi, kuna madrasa yenye kufundisha shari. Kama tulivyokuwa twajua kwamba siku ya hii tarehe ya leo ni siku ya mwanamke, amewekewa siku yake na walomwekea, ila hakuna mwenye siku yake. Siku zote wadhakirhum bi ayamin, siku huwa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zikifanywa mambo ya Mungu. Kama saa, hakuna saa muhimu zaidi ila iliyothibiti katika nafsi, lakini saa zote ni muhimu ukifanya jambo la muhimu. Ile saa hutukuka kwa yale atakaofanywa ndani yake. Hata sehemu zingine hutukuka na sehemu huanguka, hata kama asili yake ilikuwa imetekuka, ikiwa haikufanywa mambo matukufu. Kwa mfano, walladhina takhadhu masjidan dhirara, msikiti tu hakuna kitu kitukufu, lakini walipoutukua sivyo, kama iliyokuwa baadhi ya misikiti mingi hivi sasa. Lakini mwenye kuvunda hako ni Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Lakini na hakika lao angekuweko, kuna misikiti mingi ingekula mabomu, hata si nyundo. Nasallallahu salamata wal afia. Na walokuwa na kikao cha kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumueleza. Mimi nitapenda kabla sijaingia katika mada yangu, kuna nukta mbili niziguse. Kwanza, nukta ya kwanza, mashallah, tumesikia wasomi wetu, Mungu awabariki, wao walosoma na walimu zao. Lakini na nukta hapa nataka niiguse, ndugu zangu, mahadhi ni kitu kitamu, lakini maana ni tamu zaidi. Na naona wengi twamili kwenye mahadhi kuliko kwenye maana. Utasikia mtu hutaja hadithi, aya za moto na yani moto waupenda nini? Ye kaangalia makamu ni rasti, sijui ni haja, mimi sizijui, mimi mwenyewe simo kamwe kwenye homo. Kaangalia hayo makamu, lakini kaacha kitu muhimu sana, nayo maana. Na Mwenyezi Mungu asemaje? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubi. Wewe unaisoma, jaribu tufikishie yale maana kwa kuchagua naghma unazozisoma. Ukisikia kunatajwa moto moto, taja kwa ukali, usitulegezee sauti na moto, haikuelekea. Lakini ukisikia kumetajwa wanawake wanawake, tuvutie vutie, tutaja mwanamke na sauti ngumu mpaka mwenyewe Mungu akamuumba. Fa in tasaluni binnisai fa innani khabirun bi ahwali nisai tabibu inna nisaa khuliqna lana inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna nuhibbu shamma arrayahin.
Au sio? Ule ulisema inna nisaa shayatinun khuliqa, akamwambia la, inna nisaa rayahinun wa kulluna, sijui mwenzangu. Kwa hiyo ni wasia nataka niwape ndugu zangu, maana yawekwe mbele kuliko naghamu. Usomaji utakao kuwa, nimekuta hili baadhi yetu tunalo, na hivi ndo vikao vya kutanabahishana. Kwa hiyo ni muhimu yule atakayekuja kusoma saa yote, chochote ukisomacho, hata uzungumzaji, lazima uwe wewe waathirika na kile uzungumzao na unachokizungumza, la huathiriki. Na ndio ukaona kalamu nahi hayaandikwi, kwa sababu hata hajui, haandikwi chochote. Ule alolala haandikiwi, la kheri haandikiwi, la shari pia haandikiwi, kwa sababu hakuna hisia. Ingawa wenye mantiki kwambiaje, yusanu kalamu mukallafi anil ilgha, si ndio? Lakini akiwa amelala au hana akili, ule ni rufi alqalam an thalathin. Umeona? Ala kulli hal, hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, munasaba wa hii ni kwa ajili ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa kuna mwanamume aliyempa haki mwanamke, hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatotokea. Sasa ikaonekana kwenye hadhara ya Mtume yapendeza aelezwe mwanamke, na ndio asli ya hizi hadhara. Unajua, tunataka tufahamu hizi hadhara. Kuna watu huweka hadhara lengo ni kumswalia sallallahu alaihi wasallam, na kipimo utachukua wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio sema hii hadhara hii ya kumswalia, kuna na hadhara ya kumueleza Mtume. Hata niwaambie wazi, hizi hadhara tuzifanyao kwa lugha fasaha, haya maulidi yafanyika nao. Kuna maulidi ni maulidi ya kumswalia Mtume, na kuna maulidi ni ya kumueleza. Wewe mwenyewe utajua, angalia ni maulidi gani ulipokwenda alizungumzwa Mtume zaidi kuliko kusifiwa zaidi. Unajua kuna wanaomsifu Mtume, kuna na wanaomueleza Mtume swalla sallam. Kumueleza Mtume ni kueleza mambo yake. Mimi urongo haitokupanua kielimu kwa kujua maalumati yanayohusiana na mafundisho aliyokuja Mtume. Nikikwambia Mtume alikuwa mweupe, alikuwa na nshi nzuri, alikuwa na pua imenyoka, alikuwa na rangi tamu, alikuwa na mwili laini, alikuwa na nyele nyeusi. Wewe umepata maalumati gani yanayofungamana katika dini kuweza kuelewa chochote katika dini? La, umeelewa umbile la Mtume. Sasa maulidi mengi ni haya. Mtume alikuwa na nywele nyeusi, alikuwa na jasho lake likinukia vizuri, sawa, lakini wewe umetoka bado hujui hata kutawadha. Kwa hiyo maulidi yako sampuli ngapi? Mbili. Hivi vigawanyo kila mmoja atavijua. Wewe tualike maulidi, tuambie leo maulidi ya kumsifu Mtume na leo maulidi ya kumweleza Mtume. Kumweleza Mtume kuna aina nyingi, lakini aina kubwa ni kuyaeleza alokuja kuyaeleza yeye mwenyewe Mtume swalla sallam. Na ndio kaona sifa hizi za Mtume alikuwa hawezi aseme ana, si amesema ana sayyidu waladi Adam, Adam wa man, lakini hakusema ana pua ndefu, ana nywele nyeusi, ana. Kwani angekuwa amesema uongo? Lakini haya sio maelezo alokuwa yahitaji, ametumilizwa. Yeye amesema innama bu'ithtu muallima, niwafundishe. Sasa nywele nyeusi mpaka ufundishwe ni zipi? Pua ndefu. Yaani hapa mkiona sisi, ukianza mwanzo mpaka mwisho utajua yule pua yake, wewe mwenyewe utasema yule Mwarabu, yule Mgerendeko. Unahitaje? Mdengereko. Kwa tajwidi sasa mmeitoa. Mnaona ya kuchekesha, lakini hakikatul amri jamanini, hivi vitu vataka viwe na upgrade. Yani tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama bu'ithtu muallima, innama bu'ithtu liutammima Makarima al-akhlaqi hatutoweza kuyajua tukisha kuelezea rangi, upua, macho, tumbo, sijui alikuwa na vitanga laini. La. Sasa wewe ukialikwa maulidi sema mimi natoka kwenye maulidi ya kumswalia au maulidi ya kumuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa moja katika maulidi ya kumuelezea ni haya ya leo. Poleni, mimi sijasema mengine sio, lakini nimesema ni moja katika ya. Na dalili ni hini, mumeona hapa kuelezwa maalumati, na hichi ni kionjo. Sinema yenyewe ya maelezo yatakuwa usiku, ukikosa usitulaumu, na hakuna kurekodi usiku, tushatuhudhuria mwenyewe live. Wacha tuwatie hamasa hapa, tukuja watakuja kama TV ile imeambiwa laisa ala al-ama harajun wala ala al-maridhi wala ala al-araji, ndo wale wakaangalia kwenye TV. Wewe waweza kuja ukakaa TV ni tamu ni ujione mwenyewe uwepo. Naam, maudhui yangu kwanza, Mwenyezi Mungu awabarikie walionitangulia, ingawa wamenipa mtihani, maanake ule uhodari waliotumia sijui mpenye wapi mimi. Wa kwanza aloanza Sheikh Faisal jazakumullah khair, na wa pili Dr. Mbarak. Umesikia zile kutaja wanavyuoni hawa, wanavyuoni hawa, mimi hapo hamtopata. Hifadhi Mwenyezi Mungu alomfungulia ya ajabu sana, Mwenyezi Mungu amzidishie na ambarikie. Mimi na mimi nikaja na mada yangu hii ni almar'atu baina shari'ati al-anbiya, shari'ati al-aghbiya wa shari'ati al-anbiya. Mwanamke ima ataishi moja katika hizi sharia mbili, yani atakuwa ni mfuasi wa mmoja katika hizi mbili, hana watatu. Ima afuate sharia ya wajinga, na kuitwa mjinga si tusi, ni hakika. Ima utaitwa mjuzi. Yani mimi kama mimi ukiniambia boss, wewe katika masala ya physics ni mjuzi au ni mjinga, nitakwambia ni mjinga. Maanake mjinga kinyume ya mjuzi. Ingawa mtu zingine bwana wewe ni mjinga, kwamba umenitukana. Sijakutukana, nimeeleza waqi ya kinyume cha anayejua asiyejua. Ile ni tu kutaka kutungana kwamba huyu ajua huyu hajui, lakini ajuae ajua na asojua ni mjinga. Manake aljahlu huwezi kuifasiri tafsiri nyingine kusema aljahlu maana yake ni kutojua, ni ujinga, kujingikiwa. Hata Kiswahili sanifu ni kujingikiwa na jambo kwa wewe hulijui. Sasa mwanamke ima ataishi kwa maana ye mwenyewe kajichagulia kuishi, au atapelekeshwa na moja katika sharia hizi mbili. Moja ni sharia ya wajinga na moja ni sharia ya mitume. Na sharia ya mitume ndio sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibara inatembea sana, kila siku tunaisikia, ni lazima tugombane kumgombania uhuru wa mwanamke. Lazima mwanamke tumtafutie uhuru wake. Je, haya ni matamshi ya kweli, lakini urida biha batil. Si uhuru wa kumtafutia mwanamke, ni uhuru wa kumfikia mwanamke. Wa ila mwanamke ameumbwa huru, mwanamke kaumbwa huru na alama kaumbwa huru. Mwenyezi Mungu angejalia kagara kwa Adam uko pale pale, hana nyankurete, endapo Adam enda naye, lakini alimtoa akamwacha, na tena ana vitu vyake kila kitu. Unajua, unaweza kuwa wewe una hii simu na mimi nina kifaa kile cha wifi, sawa? Wewe ukaconnect kwangu ukasema, ah, bwana wifi iko free hii. Wewe kwa mtazamo wako unaona iko free, kumbe na mimi nachongonyoa simu yako bila wewe kujua. Sijui wewe mnaelewa hili. Kuna watu wakaenda mahoteli hawaulizii kuna wifi, ataka wifi free. Ah, wewe jiunge na mimi kwenye wifi yangu, lakini ujue ushaniruhusu na mimi kuingia kwenye simu, utake usitake. Kitamako unaona umeingiziwa mafaili huyajui, wanakuja watu wanakusearch, bwana Wewe una mawasiliano na magaidi kivipi? Tupe simu yako. Unaonesha mimi sijawahi kuwasiliana. Sasa yamefikaje hapa? Wifi za bure. Ndo kule kwetu twasema bure ni ghali. Lakini sasa unapotumia kifaa ni chako we mwenyewe istiklalian, na ndio alivyoumbwa mwanamke, na ndio Mwenyezi Mungu wakati aliposema manshaa falyumin, alijua kwamba kiumbe cha kiume kinaweza kukubali an yumin na kinaweza kukubali an yakfur, kwa sababu kina istiklalian, kina uhuru kamili, na kiumbe cha kike hivyo hivyo. Lakini hawa wenye kupambana na Uislamu wanafiki, na ndio wewe tamali fitna yoyote ya wanawake utakuta ndani yake kuna kutajwa mnafiki. Angalia wewe ukiona masala yote yanayofungamana na wanafiki, alafu chini yake utakuta kuna manake wanafiki wametafuta ni njia gani ya kuweza kupiga Uislamu, hamna. Lakini tupitie hapa kwa mwanamke, sema hapa kwa mwanamke ndio tutapapa. Sasa wakasema kwanza, wakaja na sura nzuri, jamanini, mamama madada wake mabinti nyi mumebanwa. Tumebanwa vipi? Nyinyi bwana hamna uhuru, tunataka kuwakomboa. Nani aliyosema kwani wao watumwa nani? Kumbe wanataka kuwafikia uhuru wa kumfikia mwanamke, si uhuru wa kumkomboa mwanamke. Angalia katika mambo alo sharia hizi za kijingajinga zisizokuwa sharia za Mwenyezi Mungu, walikuja wakamwambia, bwana we mwanamke bwana, hakuna mwanamke anayepamba jukwaa la michezo. Lali jukwaa la michezo halipambiki hata kukachezwa vipi. Wamejaribu mpaka kuwafanya wanaume wakate kiuno. Alafu mwanamume yule yule ukimwambia kiuno chako laini, anasema umenitukana. Na ulokilainisha wewe mwenyewe juu ya jukwaa. Maanake kuna wanawake Mungu kawaumba wanawake na hawajui kukata kiuno. Hao hao wanawake utasikia wenyewe akisifu fulani, ni hodari zaidi. Sasa na wewe ukataka kuwa hodari kuwashinda wao wenye kwenye kazi yao. Sasa na ukisifiwa kwambia fulani bwana ana kiuno laini yule, hata wanawake amfiki bosi, tuheshimiane. Tuheshimiane vipi na ulijivunja heshima mwenyewe? Sasa wao walikuja wakamwambia mwanamke, bwana ni muhimu wewe mwimbaji, una sauti laini, una sauti nyororo, una sauti tamu, una sauti ya vutia. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe mwanamke usiadhini. Kwani ile sauti kapewa na Mungu? Sasa Mungu hajui kama sauti hii, kwa nini akatuwekea watu akiadhini? Saa nyingine wewe mwenyewe lazima ushtuke, si kwamba wakati wa swala, lakini vile anavyoadhini yule hakulaliki tena. Wajua kuna sauti wenyewe wanakwambia ndio mmoja katika wakachagua kwa nini waadhini na sauti ya Hijazi, kwamba ile sauti ya Hijazi lazima lazima lazima, yani utasikitika, Mungu ananiita kwa, yani Mungu ananiita kwa uzuri, lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nini? Naambia hiyo ni adhani, maana yake nenda msikiti. Huyu tuambia haki, tuambia toka, huyu atatuambia vipi? Huyu anakuita kwa lugha hii, akikutoa lakini anakuita Allahu Akbar Allah, basi mpaka mwisho. We mwenyewe mke wangu, hata kama mke anakuita kwingine utamwambia ngoja kidogo na msikitini. Sasa Mwenyezi Mungu anajua mwanamke ana sauti nzuri, lakini akamwambia wewe usiadhini, sauti yako haikuwekelea kusikiwa sikiwa, sauti yako ilainishe kwa mtu maalumu peke yake. Sasa wao lakini wakaja kinyume sharia ya kijingajinga, sauti nzuri ukiimba watu lazima watakusikia sauti yako. Angalia namna gani sharia za kijinga, wakamwambia bwana, sisi bwana hatuwezi tengeneza filamu bila kupatikana mwanamke.
Nyinyi wanawake bwana ni muhimu muhimu sana wewe bwana. Bila mwanamke jambo lolote haliwi. Lazima uwepo katika utengezaji filamu, kwenye kurikodi, kadhalika. Tukiwa kuna mikutano lazima asimame mwanamke bwana. Kuwe na mwanamke anaye wenyewe wanaita woman rep, woman rep. Mwanamke yani huku mnamuitaje mjumbe wa wanawake? Yani sisi kule kwetu kuna mbunge wa wanaume na mbunge wa wanawake. Yani yeye anahusika na mambo ya wanawake tu katika serikali. Mnamuitaje? Viti maalum. Si viti maalum, yani yeye wanapigania wao kwa wao, lakini ni wanawake. Sisi wa kule wajua tena hawana neno la Kiswahili, Kiswahili cha Kenya punguani nao. Wanaitwa women rep. Tutamwitaje Kiswahili? Mwakilishi wa wanawake, lakini wanapigania wanawake tu, hicho hicho hakipiganiwi. Yaani ukiingia humo wewe hata kama unaitwa jina la fulani, lakini utajulikana wewe mwanamke. Maana hichi cheo hakiruhusiwi ila kupiganiwa na nani? Na wanawake. Sasa wakamuingiza ingiza, lazima bwana. Sasa ni sawa, maadamu masala wanawake kwa wanawake ni sawa, lakini wakaja wakamwambia lazima ushiriki na upande wetu pia wanaume, lazima kuweko, lazima kuhusishwe, lazima kupatikane percentage fulani nini, mkusanyiko utakuwa mkubwa sana. Jamani, ni sisi kuna mkusanyiko zaidi ya swala ya Ijumaa wa lazima. Lakini mwanamke aliambiwaje? Asije. Yaani mwanamke kuswali nyumbani na kuswali msikitini thawabu zaidi. Ukimwona mwanamke apenda kwenda kuswali msikitini, hapendi thawabu, apenda kutoka. Huu ndio ukweli. Ikiwa masala ya kuthawabu, wajua kuna masala ya mwanamke katoka kuja kusikiliza darasa ni sawa, kaja kusikiliza hutuba ni sawa, lakini kama thawabu. Tena hadithi ya ajabu inashangaza zaidi kwamba ule mwanamke alioulizwa na Mtume swalla sallam alimwambia mimi nenda msikitini, akamwambia jua wewe kuswali nyumbani kwako ni bora kuliko kuswali fi masjidi. Sio msikiti huu unaitwaje msikiti huu? Huu hauna jina? Ha? Jumuiya. Sio masala jumuiya, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wakaenda wakamuingiza ingiza, lazima uhudhurie bwana vikao, lazima muweko bwana, lazima mushiriki bwana, lazima mupatikane bwana. Hii sio sharia ya Mungu. Sharia ya Mungu imemwekea kwamba wewe swala za jamaa si lazima kwako wewe, si sunna kwako wewe, we muhimu kuswali nyumbani ni thawabu zaidi kuliko tena. Hata kule nyumbani kuna sehemu mbili, kuna kuswali sebuleni na kuswali chumbani. Yaani mwanamke kuswali sitting room na kuswali kwenye chumba chake. Kuswali kwenye chumba chake ni thawabu nyingi kuliko kuswali kwenye sitting room. Kwa nini? Sababu sitting room saa yoyote aweza kuingia. Ni hamjui anaweza kuingia nani? Mwanamume. Yaani hata mwanamume aingie mwanamke yuswali. Si mwanamke akiswali anajifunika finika? Havai zile nguo zile. Lakini akaambiwa la. Wao wakaja wakamwambia la bwana, kwenye mikutano lazima kuweko wanawake, lazima mushiriki wanawake. Unaona sheria za kijinga hizi? Kadhalika wakasema bwana, hakuna matangazo yatakayokuwa bora kama yakitangazwa na sauti ya kike. Wewe angalia ukipiga simu unasikia sijui mteja ambaye, lakini mimi sitoigiza sauti ya kike. Kwanza sina kamwe. Hii yangu haikubaliani. Jaribu mmebonyeza huku haikubali. Nikupe naweza kuruhusu. Wakamwambia bwana, lazima tukurekodi. Mtu akipiga simu ukiwa hapatikani, atakaye kujibu nani? Mwanamke. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja Allah yarhamu, mwanzo wa kupata hii simu, kila akipiga simu anaambiwa mteja, lakini mwanamke. Mwisho sasa mara pili akipiga sijui anaambiwa sijui nini, mara tatu, wewe mwanamke wewe mbona fidhuli? Kwani mimi kupigia wewe? Simwache mwenyewe simu.
Yeye anaona yule amepokea. Sasa wakamwambia lazima tuweke sauti ya mwanamke, matangazo, yani sabuni. Unajua si wanaume tunadanganywa sana bwana, sisi ndo wabovu. Tungekuwa twagoma dawa ya mswaki yoyote ikionyesha meno ya kike waachiwe wanunue wao tu, sabuni yoyote yao wao, twazigomea vile vitu vyote wanatangaza kwamba kwa kupitia wanawake, basi ndege sijui mwanamke hapa ndani nyinyi tu waangalie. Sasa sabuni ya dawa ya mswaki, mi meno ya kiume haya, bila shaka Mwenyezi Mungu sijui, lakini bila shaka hata ile madini ya kiume na ya kike lazima yatakuwa tofautiana. Mwanamke mwenyewe kutafuna kwenyewe ana upambe upambe, ana lipstick ile hataki kutoka. Manake wewe ukitaka kumjua mwanamke kiuhakika, ngoja awe amepaka zile. Hata kama hajui kizungu hatakuita baba, kwa sababu akiita baba midomo inashikana, basi inapungua na dadi. Anakimbia anakimbia midomo isigusane. Sasa siku hiyo hakuna baba, hakuna dadi, nini asifunge mdomo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kajalia vitu hivi tofauti. Wewe unakuja leo unalazimisha dawa ya mswaki lazima tangazo lipitie nani? Sijui sabuni ya kuogelea mwanamke, maji ya kunywa pia. Sasa mwanamke akinywa kidogo tu akashashiba, mwanamume anataka chupa mbili tatu, maanake maji haya sana atakanywa wana. Mungu amejalia wenye kunywa maji wao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwenye swala tumeambiwa sisi wa idha nabatha shay'un wa hiya fi salati saffaqat. Kwani mwanamke akiwa aswali mtu kagonga akisema subhanallah ndio itakuwa nini? Hata kama unaswali usitoe sauti. Kwani atavunja sauti kweli? Maanake waweza mwanamke kama hayuko kwenye swala akibisha utasikia hayuko, lakini kwa lugha ya kike. Mimi nakupa yangu, we mwenyewe utajua una mixer utachuja chuja. Sawa? Utajua mwanamke ameji. Lakini sasa hebu kikofi cha mwanamke kitakuwaje? Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata makofi pia sisi hakuturuhusu, akatuambiaje? Innama tasfiqu linisa. Manake mtu akaja akamwambia mpigieni makofi, manake akashaambia haya wanawake mpigieni makofi. Ukipiga ni wewe umekubali kuwa mwanamke, usimpigie. Sasa angalia, Uislamu umemwondoshea kutoa sauti kijingajinga, na yeye uko ndani ya swala, kuna dharura fulani safakat fulani, piga kikofi, amesikia haya, hakusikia ndo chake kilowekewa. Leo anguja kuwekewa mitindo ya kufanya nini, matangazo, lazima mwanamke, sijui advertisement, lazima mwanamke. Subhanallah. Ha? Wakaja wakasema lazima mwanamke naye ashiriki katika machezo. Kuna mbio za Olympic hizi, sijui kuna mbio za nini, mbio za kuchangisha nini, mbio za nini. Mwanamke bwana lazima naye aoneshe misuli. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia sisi tukenda hija, ikiwa wewe wataka kutufu na baada ya tawafu kuna sai, ni sunna katika zile thalathatu ashwatin za kwanza arraml, kwenda matiti, yani unaji nini, changamsha changamsha, sio uende zile ni sunna arramal. Lakini mwanamke la, hakuambiwa mwanamke hachezesha kifua, nenda taratibu taratibu. Kadhalika wakati unaposai kuna baina alalamaini zile ile mistari ya green ile ni sunna ufanye nini? Mkimbie. Mwanamke la, ameambiwa nenda taratibu. Nini? Hifadhan ala muruatiha. Mwanamke halikukaa fujo fujo, mwanamke kakaa utulivu utulivu. Ingawa mwanamke akitoka ni uzuri atembee kama mwanajeshi, yani amekazana kazana hivyo, sio mwanamke. Lakini Wanawake wa sasa baba anaweza kupiga mkono, manake huu unakuja mpaka unagusana na huku na huu unakuja mpaka unagusana. Mwanamke ataka kenda njiani, yani kama robot vile anatembea huoni mpaka yani hata uache mtu aseme salala, mwanamke yule anatembea kama mashine hivyo hivyo, lakini akiingia nyumbani we kifua kienda huku, kiuno kinaenda huku, ikirudi huku namna hiyo. Haya, huyo amesikia tu akiona. Yani ajiachie. Lakini leo angalia, wamekuja wamemwekea mwanamke mpaka kuonesha yani mishono sijui. Sasa saa ingine wewe unaonesha kanzu hii na matembezi yake, mwanamke mwenyewe aliokuwa naye nyumbani kutembea mashauri tukumkosesha mwanamke thamani. Yani huu mwanamke hizi dini za wajinga, hizi sharia za kijinga zimekuja kumfanya mwanamke wakamfanya brainwash. Yani wewe lazima uje uoneshe, utembee, wanaita sijui mara catwalk, mara sijui mwendo wa njiwa, mara sijui nini. Yahi, kwani mwana gauni hilo lataka mwili, lataka mwendo? Hela gauni na mwendo wapi na wapi? Kisha ni mwanamume gani ahitaji nguo kwa mwanamke? Wewe lau ukaoa mwanamke, mke wako akakwambia mume wangu naomba leo siku ya harusi nilale nao nguo ya kupambiwa, utakubali? Bwana, mimi sikuioa hiyo nguo, mimi naitaka nakutaka wewe hivi hivi. Ah, nguo nimelipa hela nyingi na mimi nimekulipa wewe hela nyingi. Sasa mimi nimekulipa wewe nivalie nguo? Kadhalika leo kuna trip zinawekwa za wanawake. Lazima mabinti watembee bwana, lazima wanawake nao wakatembee, wenda kaangalie mbuga, sijui wenda kafanya nini, sijui. Na hizi trip zinawekwa ati wanawake kama wanawake tu, sio mke na mumewe, sio baba na watoto wake, sio ndugu na ukhti zake na madada zake. La, hili jambo linapangiwa wanawake tu, kusishiriki wanaume. Jamanini, sisi katika Uislamu hakuna nguzo inayokamilisha Uislamu ya tano ni nguzo gani? Haji. Lakini hii ni hija, kuna sharuti iko kwa mwanamke tu, sisi hatuna. Ushaisikia kwamba mwanamume hafai kuhiji mpaka awe na mwanamke? Ushaisikia hiyo? Hamna. Lakini mwanamke hata akawa mamilioni ya gani, ikiwa hakupata maharimu hija bado haija mlazimu. Sikia hii kaida, mwanamke ikiwa hakupata maharimu hija haija mlazimu, lazima yeye ana maharimu au mume. Sasa Mwenyezi Mungu kamwondoshea safari muhimu katika maisha yake kwa faida yake. Leo amekuja kumwekea safari za kijingajinga. Ti lazima na wewe na nyinyi wanawake mwende mkatembelee mbuga mkaangalie wanyama. Mwanamke kwenye skrini akimwona mnyama yuaja mbio, sengine wakimbia asiona akaja akatoka. Kadhalika leo wamemtoa ndani ya nyumba, lazima mwanamke atoke, lazima akafanye kazi, lazima tena avae na uniform, ajipambe. Manake mimi safari moja niliingia kwenye duka nikaona wasichana wamejipamba vizuri, wamevaa uniform nzuri. Sasa kawa kuna bwana mmoja kakaa na mtazama yule msichana. Mimi tumeenda na yeye, akamwambia bosi, si tumekuja hapa kuangalia hizi bidhaa. Akanambia, ah, bosi, mtoto amenichanganya hata sioni tena TV yoyote nzuri na muona yeye ndo mzuri. Yule mwanamke, unasema nini? Nikamwambia sikiliza, wewe umekuja hapa kuuza hizi, lakini mimi nakuona ulivyovaa umekuja kujiuza wewe. Pole kukwambia hivi, lakini ndio uhakika. Si umeona huyu mvulana kaingia hapa, badala ya kuangalia yeye hako sahihi kwa kitendo anachokifanya, lakini unayemsababisha ni wewe. Badala yeye sasa ameingia hapa ashangae, hii ngala TV, ngala sijui nini, wewe umemabstract, umemteka akili. Kwani wewe ukiwa umevaa ninja niqab, Umevaa buibui, hii TV itapungua value ukiwa umevua nguo. Sasa basi ukikaa na chupi ile TV itakuwa kubwa zaidi. Ya vazi lako haliengezi kitu katika hizi electronic. Lakini wanawake wamedanganywa ati uvae vizuri, uzungumze na customer vizuri, uchekecheke naye, umkurubie, nikusaidie nini. Ye pengine kile kisichana chenye kuuza ni kifupi na yeye mwenyewe mrefu mrefu. Sasa kazi ya kuinua macho hapo balaa tupu. Ubidi wewe hata ulikuwa umepanga upunguziwe kwa vile anavyozungumza na wewe, wewe umuongezea haswa 350,000. Waonaje nikakupa 400,000? Wewe unaona kumbe umetaja 200,000, ameshakutoa kwenye timing. Na mangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia vipi wanawake wakitoka. Semaje ile aya, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min, yani muna pambo nyinyi mumejipamba nalo, lakini lisijulikane. Wajua wanawake hawajaelewa kitu kimoja. Wanawake huambiwa nyinyi bwana, ukiwa Muislamu au ukiolewa na shekhe bwana hutojipamba. Wewe alokuambia nani? Hakuna tupendao kupambiwa kama sisi, lakini tupambiwe sisi, sio ipambiwe barabara wala wanaume wengine nje. Lakini wanawake zetu wanatupambia sisi, tena mapambo na hakika wengine hamu hata mala ainun ra'at, hata kwenye vitabu, hata kwenye hii mitandao hamuipati wanavyojitupa, lakini wanatupambia sisi. Sababu Mwenyezi Mungu hakumkataza, alisema wala yubdina zinatahunna illa, kwanza mume. Ukimwona mwanamke kila akitaka kujipamba yafikiria mume wangu ataliona hili pambo, huyu ndiye mwanamke. Lakini yule mwanamke anayejipamba kwa ajili ya harusi, akirudi nyumbani akafuta pambo, akatafuta lile gauni lake, hujaoa wewe, umeokota. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Wengine ni ruhusa, manake usijipambe ila kumpambia mume. Wale wengine ni ruhusa, wafaa kukuona, sio wafaa kuwapambia. Kuna tofauti. Kuna unayefaa kumpambia ni mume, kuna wanaofaa kukuona ukijipamba ndio hawa, au abaihinna au abai buulat au abnaihinna au abai, mpaka mwisho wa aya. Wale ni ruhusa, sio kwa kuwapambia. Kadhalika leo wanawake wameambiwa, yani ulimwengu wa sasa, utamsikia mwanamke, mbona hukuweka kwenye screen hii, yaitwaje hii screen hii, kwenye screen saver au status, mbona hukumweka sijui, hukuweka wallpaper, hukuweka picha yako na tukamuona sijui nani yako, fiance yako, sijui mume wako, sijui, yani hawa wanaume. Kienda mahala umwambia, muona bwana, huyu ndio shemeji, ataka shemeji yako, na huyu ndio ataka nani yako, huyu ndio ataka. Subhanallah. Au unasikia watu wengine wakakwambia, bwana, mimi mume wangu wewe hujanipenda. Kwa nini? Hujawahi kuniposti hata siku moja. Kwani wewe umesikia mimi na wewe kuna agreement ya mimi nishare na watu kwa wewe? Wewe huna adabu. Ukiliona janaume limetukwa picha mke wake akaliweka, ima akaeka yeye na yule, maanake kuambia watu haya tabarukuni na mke wangu huyo. Ya wewe mwanamume unafika vipi? Tangaza kila kitu chako, lakini mke si wa tangazo. Mke wa kufichwa. Tangaza magari, tangaza sijui nini. Hata hayo masala ya hasadi tuweke kando, si mada yetu. Lakini huyu mke, mwanamke yoyote anayewekwa kwenye status sijui, ajue mumewe hana vivu na yeye. Au mkeo apige picha na wanaume, tena unamwambia Sheikh, mke wangu atamani kupiga picha na yeye, mlete nyumbani basi. Ya akhi, wewe namna gani wewe? Huna ghera na mkeo?
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanamke asisifu mwanamke mwenzake kwa mumewe. Yaani mke wangu hafai kwenda kunisifu mimi mbele ya mwanamke mwingine, ni haramu. Na ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaambia la yadkhulu alaykunna, alipomwona ule mukhannith. Mukhannith si khanithi, ni janaume lapenda ukeuke, lapenda kukaa sana na wanawake. Mukhannith, kuna wanaume Mungu amejaliwa wakizaliwa wana homoni za kike kike, ni mwanamume lakini lapenda. Hata Mtume akamsifu ana ukan, asema yuqbilu bi arba'in wa yudbiru bi thamanin, yani huwa limefurafura hum, yani hakukaa bodi ya kike, si six pack, le migili yake unake limejiachia achia, lapenda kula maviazi maviazi, vile vitu vya kike kike vile ngwadu ngwadu. Janaume ukaliona wewe napenda ngwadu ngwadu saa zote, ngwadu ngwadu. Ya wewe vipi wewe? Likae kioni saa zote, mara sijui limetoa lajiangalia sijui kumekaa sawa, mara mnapeleka kichwa hivi, mara ametoa kichana na jichana chana, mara viji perfume kidogo tu. Sasa Mtume akawakataza. Alikuwa akiingia nyumba za wake za Mtume swalla sallam. Siku hiyo Mtume yuko bwana, anasikia ngoma inateremka, fulani anafiga huyo, fulani sijui ana kifua huyo, saa ngapi sijui, fulani ana shingo ndefu. Mtume akamwambia, akamtoa, kisha akamwambia la yakhruju alaykunna, asiingilie tena, asiingie tena majumbani kwenu. Kwa sababu gani? Innahu, huyu yasifu, husifu wanawake wengine, na mimi nasikia hapa makosa. Na wanawake hakuna kitu kizuri wakipendacho kama ubuyu. Sasa ukitiwa na pilipili sasa, we si ubuyu, ubuyu hunu umbea yani. Waje mtu wa fulani, fulani umemwona? Fulani kanzu umemwona alivyomkaa? Fulani sijui nini nini. Unajua sisi hapa tumekuja hapa tunaweza toka hakuna jua, hata mimi nizungumzao hakuna jua nimevaa kanzu gani. Ye hamu yake kutaka kusikia haya mimi ninayozungumza. Hey, mwanamke mwanzo ataangalia hii kanzu, aiangalie. Mbona ile kanzu kubwa ameazimwa? Mbona ile kanzu? Yaani wataipekua. Kwa sababu mwanamke Mungu amemjalia kitabiatul hal, yeye ni aqalu bil mahsusat na mwanamume ni ahasu bil maqulat. Mwanamume atakwenda kuijaji hii hutuba. Yaani wale wanawake wanaokaa kunisikiliza hivi sasa hawajaji hii hutuba, wao kwa kile kilemba leo amekipiga haraka haraka, sijui ile miwani leo sio ye, anakuwa abstract na zile vitu ambavyo ni mahsusat. Lakini mwanamume ahasu bil maqulat. Hutuba yake ilikuwa mahala pake, maudhui yake ilikuwa mazuri. Yule wa kwanza alikuwa hataki amalize, mashallah vile anavyotuletea kuhusu mwanamke, kweli ametuonesha tofauti. Naam, nimalizie kwa hili. Sisi tumezoea katika Uislamu mwanamke, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyatil ula. Ndio wanazuoni wamekhtalifiana, je, mwanamke ni lazima avae niqab au si lazima? Yani kuvaa niqab ni ile ninja, sawa, kujifunika uso. Je, ni lazima? Nisikizeni kwa makini hapa. Wanavyuoni wanaotegemewa wamekhtalifiana, je, kuvaa ile niqab, kujifunika uso ni lazima au si lazima? Hapo wametofautiana. Kuna wanaosema si lazima niqab na wana dalili zao. Kuna wanaosema ni lazima niqab na wana dalili zao. Lakini hakuna mwanachuoni yoyote aliyezungumza kwamba mwanamke anapojipamba afaa kuonekana, kwa sababu huku kwenda kinyume na aya. Aya tuambiaje? Wala yubdina. Sasa usiniulize, je, kiti ya wanja? Kuna mtu akatia wanja kwa ajili ya kuombea, nimefiliwa, basi ngoja nikatie wanja.
Kila mwanamke anajua hichi kinatumika kwa ajili ya pambo na hichi kinatumika kwa ajili ya matibabu. Sijui lip shiner, sijui lipstick, sijui nini nini, sijui nini nini, sijui nini nini. Mwanamke anapofanya hiyo nini nini yoyote kwa ajili ya pambo ni haramu ionekane. Sijui tumefahamiana hapa? Lakini sasa wao wakasema, sasa mwanamke maskini alikuwa amejipamba, kumetokea dharura ya kutoka. Ni kweli saa nyingine kuna wanawake, kuna baadhi ya wanawake wakiwa hawakujipamba wanatoka uso wazi, lakini akijipamba hatoki kwa kufuata aya. Lakini sasa saa nyingine kumetokea dharura, alikuwa hataki kutoka, alikuwa hataki kutoka, mwenyewe amejipamba. Maanake kuna wanawake wenyewe yani ule mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia, mwanangu, mwanamke ni kama njiwa. Kivipi? Yule njiwa huwa amekaa kule kwenye tundu kama kule sakafuni, mamake na babake wamletea chakula kila siku na hana papara. Alipomea mbawa tu akawaonesha, mimi naweza kwenda kutafuta mwenyewe, anaenda. Lizilomtongea ni mbawa zake, manake wale mababa na mama hawajui kama huyu na mbawa tayari za kuruka. Lao angekalia tuli pale pale, angekuwa pale pale mpaka kama wakuagwa mimba au wakuingiza yeye mimba, uko pale pale analetewa chakula. Lakini kilomponza ni nini? Na mwanamke atakaa tuli akijipamba. Kuna ule mke wake Nabii Allah Nuh, mimi sikuwahi kwenda kumtazii. Atamkumbuka mke wake Nabii Allah Nuh alipokufa mumewe, hajawahi kumtazii. Kimponzacho ni lile pambo. Wiri akumbuke kutoka kama hajajipamba. Na ndio mmoja alimuoa mwanamke akamwambia, mke wangu, chagua mmoja katika mawili, utoke utakapo, lakini nguo nikuchagulie mimi. Wewe toka utakapo, lakini nguo nitakuchagulia mimi ya kuvaa, au vaa utakacho, ruhusa ya kutoka iwe kwangu. Yote mawili magumu, manake atataka kutoka, mwambie vale shuga la jana, mtihani. Unaona kazi? Sasa mwanamke sengine ametokewa na dharura, miskini alikuwa amejipamba. Wamezoea wake zetu sisi saa 10 saa 10 wako nyumbani wenyewe wanajipodoa kisasa, jua hakuna tena mwanamume wakuja hapa, ni mume wangu tu. Kukatokea dharura, amevaa ninja. Ile dharura atoke nayo pengine kwenda sehemu, ambiwa hapa hakuruhusiwi mtu kuingia na ninja. Sasa unamkomoa mtu wa watu mwenyewe hakuzoea kuonekana. Sasa wakaja wakamwambia hizi ninja. Wajua sisi hatuambii watu mkija hapa hufai kuingia na ninja, ila kutaka kutofautisha baina ya mwanamume na nani. Ni kweli tujue. Wakaja wakamvua mwanamke niqab, mwanamke asotaka. Leo tuangalie, tumekuwa sote hatuna niqab na tumekuwa hujui mume ni upi na mke ni upi. Maanake tumekuwa twenda saluni sote, wanaume wapunguza nshi, wanaume wanatia macho, wanaume wanatia lipstiki. Tulipomvua mwanamke tu Mungu akatuonja akavya. Na sasa si nyinyi mnataka kutofautisha baina ya mwanamume mjue uso wa kiume na sasa tumekuwa hakujulikani uso wa kiume haswa ni upi. Wewe tembea kwenye vijana uangalie. Siku moja mimi na kijana kavaa nguo za blue, ana na macho ya blue. Mimi nikamuuliza, wewe vipi mbona macho? Tena usiende ukaseme nimeapa pokea kiswa bila wewe unatadilisi katika kupokea viswa vyangu. Mimi nikamuuliza, we mbona macho yamekuwa blue ati natoka kuoga baharini? Nikamwambia mimi nimekulia baharini umri wangu wote, sijawahi kuoga. Siku moja nikatoka macho ya blue. Macho yanaweza kuwa mekundu kwa kufungua maji baharini. Wewe umetia lensi? Utaziwa taratibu. Sasa wewe kutia ustadh, si matching. Mtakuwa chongo vipofu nyinyi. Sasa wao walimsababishia mwanamke kuvua niqab. Mungu akamwambia sasa, si kwa ajili mtaka kujua haya, nimewaletea mitihani. Wanaume wamekuwa nao wanajipamba. Wanaume ya taratibuni. Naam. Kuna na sabuni za papayo hizo. Unamwona mwanaume anajisugua, kuna na ukaenda saluni unatiwa kuna madude fulani sijui, ukamwona mtu anapigwa utafikiri anapigwa deki. Ya akhi, we mwanamume hukukaa uwe mzuri mzuri saa nyingine hivyo. Kile ule mwanamume saa nyingine ukitishia tishia, we kuwa mzuri mahala fulani tu, kuwa mzuri kisawa sawa mahala fulani.
Kwingine kujalie la mahalla lahu min alirabi. Ndugu zangu, hakuna mwanamke atakaye kufaulu kama kuandama sharia alioelekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akitaka kwenda na kinyume na haya, ndipo matatizo yanatuletea. Nukta ya mwisho nimalizie, namalizia hii. Sisi wasomaji maulidi, nimewaambia hapa, mwanamke ameambiwa kwenye sai asende mbio, ameambiwa kwenye tawafu asende mbio. Kwa nini nyinyi mumchezeshe mwanamke kwenye maulidi? Poleni, mimi sipendi uficha ficha. Watanitoa, mtu atanitoa hata katika Uislamu kwa sababu hakuna aloniingiza, mmezaliwa alhamdulillah. Manake kuna watu ukizungumza jambo la maulidi kwa wenye maulidi huwa kesi kubwa hiyo. Basi hapo kwa hapo. Kwa nini watu wa maulidi tunapenda kuzungumziwa nyuma yetu? Mimi anapenda mbele yangu. Nyuma kuna la, antakula la lami sasa. Kabisa ielewe hiyo. Mimi nyuma yangu lami sasa. Unikabili hivi ndio nafurahi. Yaani kwa nini tuwachezeshe wanawake kwenye maulidi? Kwanza yale maulidi ni mnundiko ule. Ni baikoko hiyo. Na kwa nini tusiakemee mambo kama haya? Sisi kucheza mbele ya wanawake. Yaani wanawake hawafai kuja kutuangalia sisi tucheza. Yaani jifite, angalia, lakini sio ujidhihirishe. Wajua sisi wanaume tukiona wanawake ndio tupanda munkari. Na wao wanawake wakiona wanaume hupanda munkari. Ati mwanamke ampenda mtume yeye kifua mbele yake, sijui ni mtu sallallahu alayhi huko ndo kumpenda. Hiyo sio sallallahu alayhi, hiyo itafutie maana. Makosa ni haramu, ni madhambi. Kwa nini tumefika hadi namna hii? Kwa taalimi za nani? Mafundisho. Kisha unaambiwa hii madrasa pia. Yawezekana madrasa, kwa sababu kuna madrasa yenye kufundisha kheri, kuna madrasa yenye kufundisha shari. Lakini haya hayafai kuitwa maulidi, na hayafai kukemewa, na hayafai kukatazwa, na hayafai hata kupigwa na adhabu juu yake. Nakumbuka safari moja kulitoka umarufuku, lakini naona imerudi sana, kukaambiwa sisi kuna dufu mwendo kasi, wengine kila kitu mwendo kasi. Lakini mwaka huu sijui kama zile klipu labda maanake zile klipu ni mpya hizi sasa tena wanawake wasichana yani wamesha hawakubalighi tu, wamepita kutoka kule kubalighi, si watoto wadogo, hata watoto wadogo. Jamani, maulidi hayakuwekwa tucheze, maulidi hayakuwekwa tuchezeshane, tuhamasishane. Atakaye kuhamasika akacheza hana makosa. Sijui mmenielewa hapa. Lengo la maulidi si haikuwekwa tuchezeshane, yani ikianza kaswida sio, tuhamasishane kwa kumtaja mtume mpaka mtu ajihisi amemsikia ule mtume mpaka hajifahamu. Lakini umwambie mtu tu haya, kosa fahamu na wewe kama ngamia ucheze. Alikwambia ngamia alikosa fahamu nini? Ngamia alipata fahamu ndio akacheza. Alimfahamu mtu, wewe hujamfahamu umenuka tu tayari. Akhi vipi? Hebu jamani, hata kwenye hizo ngoma zao utakuta mpaka mtu ile ngoma imnogee, ndio unamuona huyo anaanza sasa. Wewe haijaanza, wewe ushaanza wewe. Taratibu taratibu, si ya kucheka, yanaumiza. Kama hamjui, hebu ingieni kwenye zile comment, munaona watu wanavyosema ukweli, hawatukani wale, wanasema hili haya maulidi ya mtume au disco la mtume, hivi hivi wanauliza. Nimeona comment moja mimi nataka kila mtu aitie katika maana yake, hasa watoaji kaswida. Kuna watu walitoa kaswida, sijui wapingao maulidi, sijui nini, sijui nini nini. Yule akauliza, kweli kaswida kama hii mtume aifurahia? Wewe utoa kaswida, kabla hujaitoa usisikie leo nimewachapa, umesikia kaswida mpya hiyo iliyotoka na mnakuwachamba mawahabi. Imemfurahisha mtume? Sije kuwa umejichamba wewe kwa mtume. Usiwe kwa umejichamba wewe, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahishi wala albadhi.
Twende kwenye hafla ya mtume watoa maneno machafu. Mtume gani wewe? Labda una mtume wako. Lakini ikiwa ni huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema bu'ithu liutammima makarimal, si alokuja na maneno machafu kama hayo ndani ya maulidi, na watu wakaonyesha he vipi? Kwa hiyo jamani, twendeni kwa mizani, wazinu bilqistasil i'dilu huwa aqrabu. Mwenyezi Mungu awabarikie waliofanya mambo kama haya. Maana yani ndio raha kunasihiana, kuambiana, kutanabahishana, kukumbushana. Mwenyezi Mungu atawatakabalia. Sheikh, ndugu yetu Sheikh Muharram, Mungu ampe umri mrefu na afya njema na taa inshallah, na wanaosimama na yeye, manake mimi yakini yeye hayawezi haya peke yake, mimi namjua subutu. Na kama kweli aondoke hapa Dar es Salaam aende kwingine akaanze hayawezi. Wale waliosimama na yeye inshallah Mwenyezi Mungu atakuwafikia wewe na wale wanaosimama na wewe inshallah, na akuhifadhi na kila balaa na kila mabaya na kila dhambi na kila kosa. Na wazee wetu hawa Mwenyezi Mungu atawapa umri mrefu, wazidi kutulea. Na kiwa nimekosea mtanirekebisha. Mimi saa ingine wajua mimi akili zangu fyatuka, wengine huwa niko saa ingine switch niko on, network on, mara nyingine network off. Mtanisamehe. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.